Habarini wote mlioweza kuhudhuria hapa katika siku leo adhimu ya Kids Fashion Empire. Kwanza tutoe shukrani zote kwa walioweza kuhudhuria hapa, waandishi wa habari na mameneja wote wanaohusiana na Mohamed. Mimi naitwa Mohamed, natokea pia Kids Fashion Empire. Tunajihusisha na uuzaji wa bidhaa na vitu vya watoto kwa bei ya rejareja na jumla, kuanzia watoto wachanga mpaka watoto miaka 16. Leo ni siku adhimu kwetu na pia ni siku adhimu kwa Mohamed Hussein kwa sababu leo tunamtambulisha yeye pamoja na mtoto wake rasmi kama mabalozi wakuu wa Kids Fashion Empire. Awali tulikuwa tuna balozi tayari ambaye alikuwa Norman, mtoto wa Auntie Ezekiel, lakini alikuwa ni jinsia ya kiume, lakini hakuna jambo jema linaloweza likatimia bila mwanamke kuwepo. Sasa na leo tunamtambulisha kwenu Malaika Mohamed Hussein kama balozi wetu wa Kids Fashion Empire kwa jinsia ya kike, huku akiwa anasaidizana na Norman. Yes. Na utambulisho huu utakuwa ni unapatana, yeye atakuwa balozi na pia baba yake naye atakuwa ni balozi wa Kids Fashion Empire. Na kwa machache zaidi naweza pia nikamkaribisha meneja wake Bwana Carlos akazungumza machache kuhusiana na hilo.
Habari za mchana. Kama alivyotambulisha awali mteja wetu, kikubwa ni shukrani kwenu kwa maana ya kushow up kwa ajili ya event ya Mohamed Hussein pamoja na mwanaye Malaika. Leo ni siku nzuri kwa maana Malaika pia leo anatimiza mwaka mmoja. So two events in one, na ndio maana tunafurahi sana kuadhimisha hii siku ya leo. Kikubwa ni Mohamed Hussein mwenyewe awakaribishe waandishi, aanze kwa kuongea na waandishi.
Habari za mchana huu ndugu zangu. Kwanza kabisa awali ya yote niseme samahani kwa sababu nilikuwa nje kidogo ya muda ambao tulikuwa tumeupanga. Nimeripoti hapa kutokea katika kempu ya timu ya taifa, nafikiri niko katika majukumu ya kitaifa, lakini nimeweza kuomba ruhusa kwa ajili ya kufika hapa. Kwa kidogo masuala ya muda kidogo yameweza kunitupa mkono. Samahani kwa hilo. Lakini kubwa kabisa ambalo limetukutanisha hapa ndugu zangu, nafikiri tupo katika tukio kubwa na ni jambo la kupendeza, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Siku ya leo rasmi kabisa nimeweza kupata mwanangu ameweza kupata ubalozi wa duka hili la Kids Fashion Empire kuwa balozi. Na nafikiri kikubwa najivunia kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kupata fursa hii ya mwanangu kupata ubalozi. Nafikiri nafasi hii wangepata watu wengi, lakini imeweza kuonekana mimi, kwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na kikubwa niseme tu kwamba hii ni fursa kwa sisi wachezaji. Nafikiri fursa hizi mara nyingi wanakuwa wanapata sana, ukiangalia wa act movie, bongo movie, ma celebrities wengine. Kwa hiyo kikubwa sisi kama wachezaji nafikiri ni fursa na inatufundisha kwamba tunapata nafasi ya kujibrand, ya kuwa na nidhamu. Nafikiri unapata fursa ya kuweza kupata matangazo, lakini pia sio wewe binafsi, hata wale ambao wanakuzunguka. Kama hivyo, juhudi zangu, nidhamu yangu, nafikiri imeweza kumpa mwanangu baraka na kumpa, naweza kusema, ubalozi. Kwa hiyo ni fundisho, lakini pia niseme tu kwa namna moja ama nyingine niwashukuru nyinyi kwa siku zote, mmekuwa ni watu ambao mnanisupport, mnaniunga mkono. Ukiangalia kama hivi ujio wenu wa wingi kabisa, kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo la heri, nawashukuru sana. Lakini kwa shukrani zangu zingine niweze kuzitoa kwa Kids Empire, kwa sababu wao wameweza kuniona mimi, wameweza kunipa fursa hii na si mtu mwingine. Kwa hiyo niwashukuru sana, na nachoweza kusema nawaahidi kufanya kazi yao kwa kuwaunga mkono na kuhakikisha kwamba hawatojutia kuweza kuingia mkataba na mwanangu. Kwa hiyo nitawapa support kwa namna moja ama nyingine. Niwakaribishe ndugu waandishi, kama kuna mtu atakuwa labda na maswali tuweze kushare pamoja. Nafikiri Masuala ya kimkataba mara nyingi yanakuwa yana kati ya mteja na pamoja na muhusika, lakini mimi ngoja niliweke wazi, ni mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo lakini katika mkataba huu bado kuna vipengele ambavyo vinatuambia kwamba tunaweza maongezi yakaendelea au biashara ikaendelea pale ambapo wanaona kwamba yeye anapata na sisi tunapata. Kwa hiyo ni mkataba ambao uko wazi. Sawa. Kama nilivyosema awali, mimi nimetokea katika kempu ya timu ya taifa, kwa hiyo na sherehe bila baba inakuwa hainogi. Kwa hiyo mimi kwa sababu sipo hapa hapa tu tutakata keki kwa ajili ya mwaka mmoja, lakini maandalizi mengine ya sherehe yatakuwepo baada ya mimi nikiwa niko free. Kama nilivyosema, mhusika mkuu kabisa ni Malaika, lakini Malaika asingefika hapa kama bila mimi. Kwa hiyo mimi niko nyuma yake, mama yake pia yuko nyuma yake, kwa wote kwa pamoja tutasupport kuhakikisha kwamba anakuwa balozi mzuri na kuhakikisha kwamba makampuni mengine au watu wengine wanapata fursa ya kuja kufanya kazi na sisi. Swali gumu, lakini nafikiri ni mfumo, mifumo iko tofauti ya kiuendeshaji, naweza kusema hivyo. Kwa hiyo huko ambapo nasema yetu tutafikia, lakini kwa sasa hivi nafikiri hapa tu ambapo tupo ndipo tulipo. Kwanza issue ya ubalozi ilikuwa ni muda mrefu tokea Malaika tu amezaliwa. Kwa hiyo ndugu zetu hapa Kids Empire Fashion walituomba tuweze kufanya nao kazi, lakini tukawaambia kwamba tusubiri kwa sababu bado ni mtoto, lakini bado anakuwa. Kwa wakati ukifika nafikiri tutaweza kufanya nao kazi, lakini tunashukuru kwamba ndugu zetu walikuwa ni wavumilivu na hatimaye leo tumeweza kufanya kazi kwa pamoja.
Ile mlipata wapi ndugu?
Ni swali zuri, lakini nafikiri hapa sio mahala pake. Nafikiri hapa tupo katika shughuli ya Malaika. Shukrani.
Mimi nina swali kwa.
Kama nilivyosema awali kwamba Norman bado tunaendelea naye katika ubalozi, lakini pia kwenye swala la uuzaji wa vitu vya watoto tunaanzia watoto wachanga kabisa ambao bado mama akiwa na ujauzito mpaka pale watoto wanapofikisha miaka 16. Bidhaa zote kuanzia umri huo mpaka miaka 16 zinapatikana dukani kwetu. Kuanzia nguo na vifaa vyote hitajiko vinapatikana hapa kwa bei nafuu kabisa.
Niseme kwanza management ni muhimu. Lakini pili, unajua unaweza ukawa na followers wengi katika mitandao ya kijamii, lakini mimi nasema kila siku nidhamu yako ndo mjumuisha kila kitu. Unaweza ukawa na followers wengi, lakini nidhamu yako kama haipo vizuri, basi ina maana hata watu kwa njia moja ama nyingine watakuona kwamba wewe ni mchezaji mzuri au una followers wengi, lakini wakiangalia nje ya uwanja nidhamu yako haifai kuja labda kukupa ubalozi au kukupa kazi yao kwa ajili ya kuweza kushawishi watu, umeona. Lakini kikubwa ni wito kwa wachezaji wenzangu, kama nilivyosema, hii ni fursa. Mpira sasa hivi umekuwa ni biashara. Ukitoa dakika 90 za uwanjani, kuna maisha mengine nje ya uwanja. Kwa hiyo tujitahidi kugeuza miguu yetu kuwa biashara nje ya uwanja.
Na mimi niongezee hapo kwenye mpaka tunafanya kazi na Mohamed, biashara yote ile ukiona unafanya biashara na watu, cha kwanza kabisa ni mahusiano. Sababu mpaka mtu anafikia extent ya kukupa hela, mnafanya biashara au mnafanya chochote kile katikati, cha kwanza ni mahusiano. Mahusiano yetu sisi yameanza muda mrefu. Kwa hata kwa wachezaji wengine, ili waweze kufanya kazi na watu wengine, cha kwanza kabisa ni kutengeneza mahusiano na hao watu. Ukiona watu fulani wanaweza kufanya biashara na wewe, anza kujiweka karibu na wao. Mwisho wa siku mambo mazuri yatatokea.
Kikubwa kwamba kama nilivyosema, mpira sasa hivi umekuwa ni biashara kubwa, na ukitoa zile dakika 90 za uwanjani, nje ya uwanja pia inabidi tujitahidi kutengeneza kipato kupitia kazi yetu. Kwa hiyo kwenye swala la social media zangu mimi, kama nilivyosema, tayari nina watu nyuma ambao wanafanya kazi kwa ajili yangu, kwa ajili ya kunibrand, kwa ajili ya kutengeneza, kutafuta opportunity nyingi, kwa ajili ya kutafuta makampuni, kwa ajili ya kutafuta ni kila njia kuhakikisha kwamba nje ya uwanja nakuwa na kipato ambacho kinatokana na kazi yangu ya mpira. Kwa hiyo kikubwa ni kama nilivyosema, kujituma, kujitambua na kuhakikisha kwamba tunafikia malengo. Na hawa watu ambao wako nyuma yangu ndio watu ambao wakati mwingine wako wanaendesha social media zangu.
Kikubwa kwamba sasa hivi tunacheza, lakini itafikia kipindi sitoweza kucheza. Kwa hiyo wakati huu ambao nipo nao ndio wakati wa kuhakikisha kwamba ili jina langu ambalo nipo nalo la kulitengenezea plani, kwa maana ya kwamba siwezi kuja kuamua kwamba nianzishe labda kampuni kipindi ambacho nimemaliza, kwamba nimemaliza nasema bwana leo na staff ndo naanzisha kampuni, itafeli tu. Lakini kipindi nacheza kwa taratibu taratibu, kupitia jina langu na watu ambao wananisupport kama nyinyi hivi mnanisupport, kwa taratibu taratibu tutakwenda, hatimaye siku ambayo nitasema bwana sasa leo na staff, ina maana tayari kuna kitu hata nishakitengeneza, na maana kutakuwa na muendelezo mzuri.
Kwenye M15 brand, long term yetu, plan ya long term ni kuwa the best African brand ya mchezaji. Yes.
Hiyo nahisi ndio umejibu sawa bwana.
Yes, the best African brand ya mchezaji. That's our target.
Labda kwa sababu Tshabalala ni mchezaji na yeye huenda labda anatamani siku moja kuona anastiki kwenye engo ya wachezaji. Kuna namna labda itatengenezwa, nisikiza kidogo au utanijibu wewe?
Asi kwa nani?
Labda Tshabalala, labda kuna namna utaitengeneza ihusike na mambo ya michezo tu, kwa sababu sasa hivi tunaona ni nguo za kuvaa tu kwa vijana na nini, fashion na vitu kama hivyo. Kwa sababu ni mchezaji wewe na hatujaona product yoyote ya kimichezo kwa sababu wewe ni mchezaji, labda hii M15 unaibrand vipi na plani gani ambazo zipo, labda ukaiona ikaingia kwenye mambo ya michezo, zikaja bidhaa ambazo zimeandikwa M15.
Sawa, nafikiri M15 tunapoelekea inaendelea kukua, lakini pia tutaifanya itakuwa ni kama kampuni kubwa. Kwa maana kwamba ikiwa kampuni itakuwa inagusa kila engo, kwa maana tutakuja katika sehemu za michezo, lakini kama unavyoona tuna brand zetu zingine, kama unavyoona sasa hivi tuna TV online. Kwa kila sehemu tutagusa, lakini pia hata hiyo sekta ya michezo pia tutagusa kama kampuni.
Hitimisha, lakini sio mwisho, tutaendelea kufanya kazi. Kama mmeweza kufika leo hapa, tunaweza pia tukaja tukafanya kazi na nyinyi kwa namna nyingine. Tunawakaribisha sana katika familia ya Kids Fashion Empire na tusemeni asanteni na Mungu tunawatakia Jumatatu njema. Lakini pia kuna sherehe inayofuata hapa, tafrija ya kukata keki kusherehekea umri wa mwaka mmoja wa ambasada wetu Malaika. Kwa karibuni kukata keki.
Naimba nyimbo ya Happy Birthday kwa ajili ya kumpongeza Malaika. Mohamed Hussein Tshabalala huyo akiwa na mwanae pamoja na mke wake, mtoto wake Malaika. Lakini hiyo ni keki maalum ambayo inasubiriwa kukatwa na wazazi hawa wawili kwa ajili ya kuweka kumbukizi katika siku ya leo kwamba mtoto wao kipenzi anafikisha mwaka mmoja, lakini pia alipata bahati ya kuwa balozi wa moja ya maduka ambayo yanafanya biashara za mtoto, biashara za kuuza nguo pamoja na vifaa mbalimbali vya watoto. Mohamed Hussein Tshabalala huyo anakata keki. Hii yote na kuhakika kila kitu kinakuwa sawa. Nakatwa keki na Mohamed Hussein Tshabalala kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaitimiza siku maalum ya mwanaye. Lakini pia watu wengi watakuwa wanarejea kwamba siku chache zilizopita kwamba Mohamed Hussein Tshabalala katika kikosi chake cha Simba Sports Club wakuwa na matokeo mazuri, lakini yote hayo hajamfanya ashindwe kutimiza kile ambacho mwanaye anapaswa kutimiziwa. Ni mwaka mmoja wa mtoto wake kipenzi, unaweza kumuita hivyo kwa sababu ni mtoto halali wa mke halali ambaye anaishi naye kwa sasa, Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini kwa sasa yupo katika kambi ya timu ya taifa Tanzania ambayo aliitwa chini ya mwalimu Kim Poulsen, Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini pia inajulikana kwamba ni mchezaji wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, mmoja wa wachezaji ambao wana mafanikio makubwa kweli kweli. Nahodha msaidizi huyu Mohamed Hussein Tshabalala, mmoja wa mabeki wa kushoto bora kweli kweli kwa kutokea katika ardhi ya Tanzania, lakini pia moja ya mafurubeki wa kushoto ambao wana kipaji kikubwa kweli kweli. Pasi na shaka yoyote hakuna ambaye afahamu ubora wake.
Brand manager, sorry.
Anamtambulisha brand manager wake. Bila shaka huyu ndo amesababisha kila kitu kinakuwa sawa. Anamtambulisha kwamba ni watu wake wa karibu ambao wapo katika management ya Mohamed Hussein TSHABALALA. Anamlisha kipande cha keki hicho kwa ajili ya kumbukizi ya siku ya leo ya mwanae ya kutimiza mwaka mmoja, lakini pia kupata bahati ya kupata uambasada. Lakini ameongozana na watu wa ulinzi na anawapa kipande cha keki kwa ajili ya kuwepo katika siku yake hii ya msingi kweli kweli. Watu wa usalama hawa ama walinzi ambao waliongozana na Mohamed Hussein TSHABALALA wakipata kipande cha keki hicho. Yes. Kwambie tu hiki kina maana kubwa kweli kweli katika maisha ya kawaida, licha ya kwamba Mohamed Hussein TSHABALALA amekuwa ni mmoja wa wachezaji maarufu kweli kweli, lakini anaonekana anazingatia hata katika familia yake kuwepo katika siku ya muhimu kweli kweli ya mwanae kipenzi Malaika. Bila shaka yote wanaingia katika kumbukizi maalum, ama unaweza kusema kumbukizi ya msingi katika siku ya kuzaliwa mwanae kipenzi Mohamed Hussein TSHABALALA. Zoezi bado linaendelea, watu mbalimbali wanaendelea kupata vipande mbalimbali vya keki kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa, ama kwa ajili ya kuhakikisha mambo yote yanakuwa sawa. Yes, huyu ndo mke wa Mohamed Hussein TSHABALALA. Naye pia anakwenda kupata kipande cha keki. Huyo ndo mke wa Mohamed Hussein TSHABALALA, mama mzazi wa Malaika, anapata kipande cha keki pale. Na pia meneja wa Mohamed Hussein TSHABALALA, huyu ni meneja wa Kiss Fashion, kampuni ambayo imempa ubalozi mtoto wa Mohamed Hussein TSHABALALA. Yes, mke wa Mohamed Hussein TSHABALALA anakwenda kumlisha mumeo kipande cha keki katika siku ya muhimu ama siku ya kihistoria kwa mtoto wao kipenzi. Kwa niaba ya waandishi anakwenda mwandishi mojawapo kwa ajili ya kuhakikisha anakuwa katika kumbukizi. Yes. Zoezi la kukata keki pamoja na kulishana limekamilika kwa Mohamed Hussein TSHABALALA.
Kwa niaba kabisa ya familia natoa shukrani zangu za dhati kabisa. Nafikiri nimeweza kuacha kazi zenu zingine, lakini nimeweza kuwa na mimi pamoja kuhakikisha kwamba jambo langu linaenda vizuri.
Mtoto analia huyu. Basi akasababisha tu content ikashalia.
Kwa hiyo kama nilivyosema awali, kwa niaba ya familia nawashukuru sana na tuendelee kusapotiana kwa hakika kwamba sisi wote ni vijana bado tunapambana kuhakikisha kwamba tunafanikiwa.
Kuna mtoto wewe msomaji wewe shaka kupiga kitu pale. Kuna mtoto huyu ndani
Kwa hiyo nawashukuru sana na uwepo wenu kiukweli leo ulikuwa ni muhimu sana sana sana. Tunawashukuru sana na tuko pamoja. Asanteni sana. Oh, shukuru.
Hakuna maswali.
Tayari. Habarini za mchana. Asalamu alaikum. Jina langu mimi naitwa Swahiba. Kwa ambao wananifahamu kwenye mitandao wananifahamu kwamba kama Mama Ika. Kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa siku hii ya leo, siku ambayo mtoto wetu anatimiza mwaka mmoja. Lakini ningependa kutambua uwepo wa waandishi wa habari wote, asanteni sana. Na shukrani zangu za dhati na za pekee kabisa ziende kwa Kids Fashionista ambao ndo mabosi zetu kuanzia leo. Ningependa kuongea kitu kimoja kwamba Malaika amekuwa balozi wa hili duka kabla na baada ya mimi kujifungua. Kwa maana hata nilivyokuwa kwenye kipindi cha maternity nilikuwa natumia vitu vingi kama mzazi kwenye duka lao, na niliridhishwa na huduma zao. Hata baada ya kujifungua nikawa naendelea kuja dukani kupata vifaa mbalimbali vya watoto. Ningependa kuwashauri wamama wenzangu ambao wako kwenye kipindi cha ujauzito kwamba kwa mahitaji mazuri ya vifaa vya kujifungulia, vifaa vya maternity kwa watu ambao sasa hivi ni wajawazito, sehemu pekee ambao mnaweza kupata vifaa hivyo kwa ubora kabisa ni Kids Fashionista. Lakini pia kwa wale ambao tayari washakuwa wamama, sehemu pekee ambayo unaweza kupata mavazi ya watoto, michezo ya watoto pamoja na vitu vyote vinavyohusiana na watoto, nguo, sehemu pekee ambayo mnaweza kujipatia vitu hivi kwa ubora ni hapa. Ningependa kuchukua nafasi hii ya kipekee kabisa kuwaombea wale wote ambao wana uhitaji wa kupata watoto, wanawake wenzangu, wasichana wenzangu, wamama wenzangu, ili wakisha conceive nao tuendelee kuwa familia moja kwenye duka hili. Karibuni sana, asanteni sana.
Asante sana.